Naomba sasa nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kukipatia chuo chetu jumla ya shilingi bilioni 73.6 au dola za Kimarekani milioni 32.6 kupitia mradi wa High Education Economic Transformation Program, yani HEET. Kupitia mradi huu, chuo kitajenga na kupanua miundombinu mipya katika kampasi zetu za mafunzo, yani Edward Moringe, Solomon Mahlangu na Mizengo Pinda. Tutatarajia kujenga majengo yafuatayo. Tutajenga hosteli mbili kubwa, kila mmoja ikiwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi wasiopungua 800, Solomon Mahlangu pamoja na Mizengo Pinda. Tutajenga majengo makubwa ya taaluma matatu, na haya tunategemea kila jengo lichukue wanafunzi wasiopungua 2500. Lakini tutajenga daharia kule Mizengo Pinda, tutajenga maabara tatu Mizengo Pinda, na tutajenga jengo moja kwa ajili ya kukuza utafiti na ubunifu katika nyanja za uhandisi na tehama. Ndugu Katibu Mkuu, nadhani kwa nini yasema na haki ya kurudia kumshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni historia kwa chuo chetu kwamba serikali kutupa kwa miaka mitano mfululizo shilingi bilioni 73.6. Na sisi ahadi yetu ni kwamba huu mradi tutautekeleza kwa nguvu zetu zote na kwa uadilifu mkubwa, kwamba haya tuliyopanga kweli yatokee. Aidha, chuo kitaboresha mitaala yake ili iweze kuakisi mahitaji ya soko la ajira. Chuo kitanunua vifaa vya kisasa vya mafunzo na kupeleka wafanyakazi katika mafunzo. Aidha, tunamshukuru tena Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukipatia chuo nafasi za kuajiri wafanyakazi wapya, ambapo katika mwaka huu wa fedha chuo kimeajiri watumishi wapya 140 wakiwemo wanataaluma 93 na waendeshaji 47. Ajira hizi mpya zimepunguza kwa kiasi kikubwa upungufu mkubwa wa watumishi tuliokuwa nao, na ilikuwa kwa kweli ni malalamiko yetu ya kila siku.